Siku fulani nzuri tuko Bella Vista Park, langu jina ni PG Kweka, sehemu ambayo unaweza ukapata huduma mbalimbali, vinywaji, chakula, kila kitu on point. Na hapa kuna wahudumu ambao wanaweza kukuhudumia kwa level ya kipresident, umenielewa bwana? Jana tuliishia na story yetu nzuri sana, umenielewa, na huo wimbo unaosikia katika background wa Jux unamfavor sana Bui. Sasa Bui anasema mara baada ya kugundua hisia hizo alianza kukaa na kuwa karibu sana na mshikaji wake ambaye yule binti aliyokuwa akimuhifadhi mke wake na wanaishi pamoja. Kwa muda wa wiki moja na nusu, yule binti ambaye ni Sauda alikubali kurudi nyumbani kwa mumewe ambaye ni Bui, na baada ya kurudi kwa mumewe wakakaa wakaendelea na maisha. Lakini kuna tabia mpya ambayo Bui anasema alianza kuigundua kwa mkewe, kwani alianza sasa kuwa ni mtu wa kwenda sana kanisani, na kwa mujibu wake ni kwamba ameamua kumrejea Mungu kutokana na matatizo ambayo ameyapitia. Bui anasema haikuwa shida, kwani mara zote alikuwa akitoka nyumbani anaelekea kwa Suleia, kisha anamwambia kwamba ametoka kwa Suleia akaenda kanisani. Kumbe Bui anasema haikuwa hivyo. Siku moja Bui anasema alipata safari ya kwenda Dodoma, na alivyoenda Dodoma aliwatafuta sana yule swaiba wake ambaye ni dereva pamoja na mkewe, lakini hakuwapata kabisa siku nzima. Hivyo alivyompigia Suleia kwa ajili ya kutaka kujua, Suleia simu yake ilipokelewa na mkuu wa kituo cha Mabatini. Bui anasema alishtuka sana, na baada ya kushtuka alianza safari ya kutoka Dodoma kurejea Dar kwa sababu ya kutaka kujua nini kinaendelea, kwani mke wake hampati siku nzima, swahiba wake ambaye ni dereva hampati, lakini pia akapewa taarifa yule swaiba wake mpya ambaye ni Suleia ambaye alikuwa amemhifadhi mkewe naye kakamatwa. Alipofika kituo cha polisi ilikuwa ni alfajiri saa 10 siku iliyofuata, na alikuja na lori, na alipofika pale aliambiwa kuwa changamoto kubwa iliyomkamatisha Suleia, walinunua simu. Ile simu ilikuwa imekamatwa, imeibiwa kutokana na tukio ambalo mtu aliua, na hiyo simu ikapotea. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi fulani nzito ambayo ili iweze kupewa dhamana inamlazimu lazima aje mtu mzito. Itafutwa mtu ambaye anafanya kazi serikalini ili aweze kutoa dhamana na ilifanikiwa. Na mara baada ya kuja wakaweza kumtoa. Sasa kwa kipindi chote hichi Sauda hakushiriki kwenye mapambano ya kumtoa Suleia, jambo ambalo limuumiza sana Suleia. Na unajua adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Suleia aliweka kinyongo kwa kuona kwamba yeye alimsaidia Sauda kwenye zahma yake ile, lakini imekuwaje Sauda ameshindwa kumsaidia Suleia kwenye jambo ambalo amekamatwa mpaka Bui atoke Dodoma kuja huku. Nilipomhoji Bui alisema kwamba yeye alianza kuwa na mahaba juu ya yule Suleia. Anasema zile ni type zake. Suleia aliamua kutaka kulipa kisasi, kwani yeye alikuwa akisumbuliwa sana na Bui kimahusiano, na katika kipindi chote hichi Suleia hajawahi kuonekana na mwanaume. Kumbe inasemekana kwamba Suleia yeye hapendi wanaume. Suleia aliweka rohoni na alimwambia Bui kuwa ameanza kudevelop hisia kwake. Alafu mara baada ya kumwambia hivyo akamwambia mchunge sana mkeo, kwani siku hizi licha tu ya kwenda kuswali wanaenda pia na kujibu. Bui alishtuka sana. Endelea kuja Bella Vista hapa uendelee kuenjoy, endelea kusubscribe YouTube channel yangu ambayo ni BHHDAD, uendelee kupata mastori ya Bui Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa kwenye Feedback ndio ambapo unapata mastori yote ya Bui. Kesho Bui itaendelea tena. Sasa huwezi amini, Suleia akaanza kutaka kufanya malipizi kwa Bui kupitia kwa Sauda kupitia kwa Bui. Picha ilikuwa tamu sana. Ukumbuke mke wa Bui anaolewa.
Mastori ya Bui na PG Kweka hapa kwenye Feedback.
Ni desturi ya watu wengi wema kufanya misaada, ni desturi ya wazalendo wengi. Na uzalendo upo wa kujifunza, uzalendo upo wa kuzaliwa. Sisi kama Feedback tunaendelea kuhamasisha watu kwa sababu tumefungua jukwaa la Mzalendo Jasiri, jukwaa ambalo linaenda kusaidia kuwapa vijana elimu za biashara, fedha. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaendelea kuvitoa ni kuweza kutoa hamasa kwa watu ambao wanaweza kwenda kumgusa binti ama mtoto wa kiume ambaye analelewa katika vituo vya watoto yatima. Tunaamini kwamba hawakupenda wala hawakuomba kwa Mwenyezi Mungu wawe katika familia zile na walelewe bila wazazi. Sisi tumeamua kuanzisha initiative ya kila mwisho wa mwezi kutembelea vituo vitatu mpaka vitano kadiri Mungu atakavyokuwa ametujalia, Na uzuri ni kuwa tunakusanya taulo za kike, unalipia Pacify Pads kwa kuandika lipa namba ya Halopesa 23423469. Ukishaiandika hii unaweza kulipia taulo kuanzia moja, then Pacify Organic Pads wao wanatupatia hizo taulo kwenye ziara yetu ya kwenda kwenye vituo ambavyo tunakuwa tumeviandaa kwa huo mwezi, basi inakuwa kheri. Lakini hatupeleki taulo tu kwa sababu ni taulo ni hitaji la mabinti wengi, basi tunakusanya mwenye nguo, mwenye t-shirts, mwenye viatu, mwenye uniform, mwenye msaada wowote, chakula, unaweza ukatufikia kupitia 0710792411 ili nasi tukaweze kuwa baraka kwa hawa watoto ambao wanalelewa, kwa sababu jukumu la kulea ni la kwetu sote. Karibu kwenye feedback leo, na leo mahususi kabisa tuko na Traveller Bang, moja kati ya mahyperman ambao wanajinasibu wenyewe kama expensive hyperman. Lengo la feedback ni kupata feedback kutoka kwake. Tunataka kufahamu Traveller. Neno Traveller ni limetoholewa kwenye jina msafiri ama lilitokana na nini?
Kwanza ndo nickname yangu moja, lakini ilikuja kutokana na nilikuwa nafanya kipindi kilikuwa kinaitwa Traveller Show, show ya wasafiri miaka ya nyuma kidogo. Ile show ilikuwa inaeleza namna ambavyo watu wanazianza safari zao, masuala mengi wanayopitia. Kwa hiyo kutokana na ile show ambavyo nilikuwa nimeivaa na mimi waliyenipa nilikuwa kidogo nimesafiri maeneo mengi, sio tu hapa nchini bali na nchi jirani. Kwa watu wakaanza kuwa wananiita tu hivyo hivyo, "Oya, Traveller Show, Traveller Show, Traveller Show." Kwa hiyo ndio ilipotokea hapo. Lakini nilipokwenda Mbeya, kukutana na mwanangu mmoja naitwa DVJ Nicky the Best. Baada ya kuniona akaniambia, bwana wewe una swag, una yani ni mtu wa kizazi kipya, una nini, kwa hiyo hiyo Traveller Boy itoe hiyo, wewe utakuwa uwe Traveller Bang. Kwa hiyo starting from there ndo nikaichukua jina la Traveller Bang, kwa maana ni Traveller ambayo ilitokana na show nilikuwa nafanya, lakini Bang ilikuja baada ya mwanangu kuwa ananiona na swag na drip na nini hivyo, lakini jina langu sio Traveller.
Tumeanza kukufahamu kanda ya Ziwa wengine, na wengi wao wamekuona Crown. Safari yako ilianzia wapi?
Safari yangu mimi imeanza kabla ya mwanzo. Safari yangu imeanza kwenye maeneo mengi tofauti tofauti, ikiwemo Geita, Singida, Dodoma, Zanzibar pia nimefanya Bomba FM, Mbeya, Iringa, Manyara, Kigoma, Kagera mpaka Shinyanga kwa maana ya Kahama.
Katika sehemu zote ulizopita, wapi ulienjoy sana na wapi unapakumbuka mpaka leo?
Sasa mimi nina sehemu nimetoka kwenye haya maeneo, nimetoka kutokana na sababu fulani fulani. Ila sehemu ambayo nilienjoy zaidi kufanya kazi na bado nilikuwa naipenda, mara ya kwanza ilikuwa ni Dodoma, kwa sababu kuna vitu fulani vilitokea vikanifanya niondoke lile eneo ili kuepusha mambo yasiwe mengi. Lakini sehemu nyingine ya pili ni Mbeya, kwa sababu Mbeya ni moja kati ya eneo ambalo nalipenda, lakini pia lilinitambulisha zaidi na liliweza kunipima kwenye level ya kujua kwamba sasa hapa kweli nimekuwa, na nilijifunza vitu vingi kwa sababu nilikutana na watu wengi, na watu wengi wanajua kama Mbeya ni moja kati ya sehemu ambayo inaongoza kuwa na media nyingi, yani redio vingi. Redio za dini tunaambiwa sijui ziko 9 sijui 10. Redio za kawaida hizi ziko sijui 8. Kwa hiyo unakuchanganya pamoja redio 18 au 20 kwenye mkoa mmoja. So ukifanya vizuri na kwa ufanye vizuri ambavyo kila mtu aweze kukuzungumzia, na unajua maeneo yale ya ukanda ule wa nyanda za juu kusini watu wengi wana husudu sana dini, wanapenda sana redio za dini na nini. Lakini kule nilitoboa na nikawa mkubwa na watu wakawa wananifahamu. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo ilinipima kuona okay, kumbe tayari ninakuwa sasa kuenda kwenye level fulani. Lakini Kahama, kwa sababu Kahama ni nyumbani, tuna enjoy kuwepo pale na tumefanya mapinduzi makubwa. Mimi ni chachu pia na mfano wa vijana wengi ambao wanatamani maendeleo au mafanikio. Nimekuwa nikitumika kama kioo kwao kwamba tazama Traveller na sisi siku moja tutakuwa tuko pale, kwa sababu ametokea hapa, amezalisha watu wengi hapa, amefanya mambo mengi hapa.
Watangazaji wengi wanaotangaza media wakiwa mikoani, kuna imaginations wanazo kuhusu watangazaji wa media za mjini, hususan Dar es Salaam. Nini kilikuwa kinakujia kichwani ukiwawaza wale watangazaji wa huku mjini?
Aya, kaka, feeling fulani hivi hatari sana. Unajua tunapokuwa mikoani kule, na sikufichi, nakupa tu ukweli, ma presenter ambao ni wakubwa mikoani sehemu wana heshima zao, yaani wanaheshimika, sio tu kwenye industry, lakini pia hata kwenye ngazi za kiserikali wanakuwa wanaheshimika kwa sababu sometimes serikali zinawatumia kwenye kufikisha majambo yao. Kwa mfano kuna shughuli za kisiasa zinakuwa zinafanyika, sio masuala ya mwenge ya nini, unakuta unapewa sana nafasi. Lakini pia kwenye industry wasanii saizi unajua hela zao nyingi sana wanaziokota mikoani kwenye shows na vitu kama vile pale. So wakishajua wewe ni mkubwa kwenye eneo fulani, lazima kila mtu akutafute ili na yeye aweze kupata ugali wake wa kila siku. Sasa tunapokuwa tuko kule tunaonaga kabisa kwamba da kitu gani hao ni mbwembwe tu. Hamna kitu. Kwanza kitu kimoja kikubwa waga tunaamini wa presenter wengi wa dawa na hela. Unga unga mwana wanaunga unga mwana. Sasa sisi unakuta ukikaa mkoani unaenda una rafiki yako una mwamba tu labda pale Kahama anafanya shughuli ya madini sehemu, unamwambia naomba 200,000 anakupa cha bila hata kuuliza. Sasa Dar es Salaam unampata wapi mtu wa zaidi? Tauni unampata wapi mtu zaidi ya kukupa 300,000 sasa hizi? Kwa hiyo waga tunaamini mapresenter walioko tauni ni wavaaji tu wa Instagram mbwembwe, lakini maisha ya uhalisia tunaamini mtonyo hawana.
Ume experience kile ulichokuwa na imagine?
Kwa asilimia kadhaa nimeona, kwa sababu mimi sinaona pia. Na mimi waga napenda kusema ukweli. Naona wapo wachache ambao kiukweli wanastahili pongezi, kwa maana ya kwamba wana deserve legacy walioiacha kwenye industry na maisha wanayoishi. Lakini wapo tu ni wengine ni walugaluga, kabobo nyingi, picha nyingi za kubadilisha mavazi ya kukodi Instagram sana, lakini ukimuuliza anamiliki nini zaidi ya iPhone ya macho matatu, hamna kitu kingine zaidi. Magari ni ya kudandia, kuomba kwa mtu na kutia mafuta ya hapa na pale, lakini ukimtoa ukimuuliza na asset ya nini na nini, hamna jambo. Kwa hiyo hiyo nime experience na nimeiona kwa asilimia kubwa, lakini wapo wachache ambao kiukweli hata mimi nimekuja nikaona yeah, hawa kweli wanastahili pongezi kwa sababu kiwanda chetu ni kidogo na hata hizo deals hazipatikani mara kwa mara, lakini wameweza kupata fedha zao na wamejiwekeza na maisha yao yanakwenda vizuri.
Tukuweke kwenye zama zipi? Kuna kizazi cha kina Captain Gardner Habash walifanya burudani, kikaja kizazi cha kina Sami Sago, Abdalla Ambua, kina B12, na kizazi cha sasa cha kina Tony 16. Traveller Bang yeye tunamhesabu yupo katika kizazi kipi?
Mimi kwenye game nimeingia rasmi ilikuwa 2008, sijui 2008, 2009. Sema sasa wakati huo mikoani na hata kwa wakati huo pia Dar es Salaam kulikuwa bado kuna yale majina ambayo na zile media ambazo zilikuwa zina nguvu, zinasikilizwa na watu na zimeshatengeneza mfumo wao. Kwa hiyo kujulikana ukiwa mikoani kidogo ilikuwa shida sana. Sema sasa kwa kipindi hiki labda Mwenyezi Mungu ndo ameamua kwamba huu ndo uwe wakati wangu, ndo maana watu wananiona. Lakini watu wengi ambao nimejaribu kuwa nao kwenye industry ambao nakutana nao wengi wananifahamu mimi toka miaka ya nyuma. Sasa mimi nakumbuka mimi nimewahi kuandaa show zangu mwenyewe za kutoa hela mfukoni mwangu kabisa, na kuandaa show, nampigia simu msanii, naambia nikulipe kiasi gani, unahitaji kiasi gani bana, kiasi hiki mimi ndo ninachohitaji, then namlipa, alafu kwenye mwezi mwingine unaendelea.
Ni watangazaji wako gani upendwa wanne ambao unadhani ukifanya nao kipindi labda wanaweza wakawa ni noma sana, kama ukiwa main wao wakiwa co?
That's a tough question. Wanne.
Wawili wanawake, wawili wa kiume.
Bwana we. Hatari sana. Sasa mimi nitakutajia labda wale watu ambao nilofanya nao. Na mimi nataka niseme kwamba kuna era fulani mimi waga sipendagi kuizungumzia sana. Yaani naonaga kama ukizungumzia kwa mambo ambayo imefanya ni kama kuidisrespect. Yaani waga napendaga wale watu watulie kwa sababu wana vitu vingi tayari walifanya kipindi kile hakuna hata masuala ya Instagram, Facebook wala Twitter, lakini walifanya kazi nzuri sana. So waga sipendagi sana kuwazungumzia, ni ile era ile ya kina Gardner, era ya kina Dozen, hiyo sipendagi sana. Mimi nataka tuzungumzie hii era ambayo sasa hivi na inawezekana sisi tumeanza kule, lakini ndio tumedebut kwenye wakati huu, labda watu wanatufahamu kwenye nini na nini na nini na nini, si ndio?
Mabinti wawili na wakaka wawili. Na okay. Kwanza kuna binti mmoja hajulikani hapa wala hajafanya hapa, yuko Kahama. Binti moja mzuri sana na naona kabisa ana nafasi hata hapa mjini. Yani kuna mabinti wengi hawafiki uwezo alionao. Anaitwa Joylin George ama Jojo. Mimi nilimpa jina la Miss Info na ndo ambalo analitumia. Huyo wa kwanza kwa wadada. Alafu wa pili kwa wadada Minali. Ni moja wa makohost wazuri sana ambao ana experience and exposure, lakini pia anajua, ni mtu ambaye analizungumza jambo akiwa amelifahamu kiundani, kwa hiyo anakupa details ambazo ni sahihi. Wa pili kwa wanawake tayari hao. Wanaume wa kwanza ni mwanangu 16 namba, inakuwa bora, inakuwa beta zaidi. Alafu kuna jamaa mmoja yuko East Africa anafanya kipindi kinaitwa Planet Bongo, anaitwa Pure Magic. Mimi naamini tukikaa hiyo hao watu hao tukikaa hapo, hiyo show yetu sio tu hapa Bongo. Breakfast Club wanakaa DJ Envy, See the God wanasikiliza, wanasema hapa kuna kitu kinafanyika.
Kuna wale washikaji ambao umehaswa nao zamani au wana, naamini na wewe una washikaji zako.
Mara nyingi sasa, bahati mbaya bahati nzuri, mimi sio mtu wa kukaa sana na watu. Maisha yangu jinsi yalivyo, sijui labda nakosea labda kutokana nao, lakini labda kutokana na maswahibu yalionipata nyuma kuhusiana na wana. Mimi kiukweli hata mpaka sasa hizi nikikwambia unitajie wewe mwenyewe Baghdad, uniambie rafiki yangu ni nani, ukiambiwa rafiki ya Traveller nani, sidhani kama utamtaja, wala sidhani kama unamjua.
Okay. Na pengine hata hawa watu ambao unaishi nao kawaida hawa karibu, wameshawahi kukuambia changamoto yoyote pengine na ukaipokea?
Ipi hiyo?
Kuwa unadharau, kiburi na umekuwa ni mtu fulani wa jeuri.
No, yeah, safi sana. Unajua kuna kitu kimoja Baghdad nikueleze kwenye haya maisha. Haya maisha yako hivi, ukiwa na misimamo, na hasa kwa nchi yetu hii, ukishakuwa na msimamo kwanza, moja kwa moja tu, moja kwa zote unaonekana wewe ni kiburi. Lakini sio kiburi, ni msimamo. Yaani ile misimamo yako kwamba mimi siwezi kupelekwa hivi, mimi siwezi kuyumbishwa hivi. Na ni kwa nini? Kwa sababu tayari mimi nishapitia hivyo vitu vya kupelekeshwa. Yaani mpaka umri huu nafika sasa hizi hapa, nimeshapelekeshwa sana. Yaani nishajitafuta nikasumbuliwa. Sasa imefika muda nikaona hivi kitu mbona, kwa sababu ngoja nikueleze jambo moja. Kwenye haya maisha yetu watu wanaamini nafasi ulioipata, yani waliokupa nafasi wanaamini ni kama wanakusaidia. Watu wengi sana, asilimia kubwa. Yani hata wewe unaweza ukapata nafasi sehemu, labda umepata nafasi ya kufanya kazi labda na kinywaji fulani, wale wanaamini wewe wanakusaidia kwa asilimia kubwa, kumbe hawaelewi hata wewe pia unawasaidia kwa namna moja ama nyingine kufikisha ujumbe wanaoutaka wao ufikie hadhira. Maana yake wasingekuwa wanaamini wanakusaidia, wangetakiwa kuchukue wewe na waje wafanye hiyo kazi ambayo wewe unafanya.
Kwa hiyo ujeuri uache.
Mimi sio jeuri, mimi nina misimamo. Yaani mimi nina misimamo yangu ambayo naamini kabisa hii huwezi mtu akanipelekesha kunihamisha kwenye ile focus ambayo niko nayo. Kwa sababu Baghdad nikwambie, till 86 nilizaliwa mpaka leo nina mke, nina watoto, nimeshaozesha mimi mtoto wangu wa kwanza. Yaani unawezaje kunipelekesha mimi ukaniambia nitakuwa mpumbavu nikiambiwa hichi kitu ni kina umuhimu na nikaona kina umuhimu na nikabisha? Yaani nitakuwa mpuuzi Baghdad akiniambia hii ni iPhone, alafu mimi nikasema hapana, hii bana ni simu nyingine, nitakuwa mwehu. Lakini ukiona tumepishana ni kwa sababu nimeshaona wewe unaniletea ile mitikasi ya kutaka kunitawala zaidi, of which ni kitu ambacho mimi sikipendi na wala sikitamani. Na sio tu kwangu mimi, mimi sipendi hata kuona mtu mwingine akionewa. Kama yupo kwenye line yangu, yani lazima nikuchane au tufanye chochote tukuoneshe kwamba wewe unachokifanya hapa unazingua, kwa sababu tumeshazinguliwa sana miaka mingi iliyopita, tushateseka sana Baghdad. Yaani mimi tushangaika kiasi cha kwamba mpaka unaona mimi nishafuta vioo vya gari ya watu, nimeshasafisha nyumba za watu, nimesha Nakumbuka kuna sehemu kuna mtu kushambebea mikoba sana toka kazini. Sasa miaka hiyo toka 2010 hiyo, leo 2025 kaka, bado tunakuja kuletea tena hizo hizo pigo. Na watu wengi wa mjini ambapo nimewaona kwenye toka nimefika town hapa ni wanapenda sana kunyenyekewa. Swala la kumnyenyekea, yani wanapenda sana blaza. Sasa mimi hiyo sina. Kabila langu tu kwenye kwanza linakataa.
Una T Bwai, kuna Fido, kuna Traveller, kuna Shifta. Nimeamua kubalance kombi kwa sababu hawa wote wako kwenye media na ni mahyper. Imetokea mchongo na kati yenu mmoja inabidi abaki, na wewe ndio umepewa rungu la kusema nani abaki. Kura yako ingembakiza nani na kwa nini?
Sasa mimi kuna kitu kimoja. T Bwai nimeshamshuhudia, unanielewa, lakini pia aliwahi kuja kama nikafanya naye kazi. Nakumbuka issue ya kinywaji kimoja hivi na klabu yetu ya 101 pale. Shifta pia nimefanya naye kazi, namjua. Fido ndo mtu ambaye sijawahi kufanya naye kazi kabisa, nisiwe muongo. Nisiwe muongo.
Kwa hiyo Fido ndo atabaki.
Sina maana kwamba ndo atabaki. Nasema tu kwa sababu sijawahi kufanya naye kazi. Yani sina ile kwamba tumekutana kwenye kazi nikaangalia hivi nikasema okay. Lakini hao wengine wote nimeshaona, na mimi nitataka twende wote alafu tukaoneshane pale stejini. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri. Sasa kwa sababu nao nilokupa kila mtu ana karakta yake hapo. Kwa mfano, kuna mtu hapo anaweza ku hype kwenye show za Kinyamwezi, yani unanielewa vizuri, bata fulani, yani Wanyamwezi wamekaa wapondaji, yani wanavimba watu fulani wasomi hivi. Alafu kuna mmoja pia yeye anaweza vitu vya uswahilini. Unanielewa? Yaani wewe ukimtoa naye ukampeleka labda maeneo ya Wanyamwezi nini, kwake inakuwa shida, anapata tabu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo waga anafanya au anavitumia kwenye kuhype na nini, kuna sehemu havitakiwi, sio tu havitakiwi wala haviwezi kuruhusiwa. Alafu kuna mmoja naye uswahilini naye pia Waswahili wanaweza kumuona kama huyu sio mwenzetu. Kwa sababu anajikuta labda yeye ni mtu fulani wa mamtoni sana na vitu kama vile pale. Alafu kuna mtu hapo yeye yuko yani ni versatile. Huku anakaa na huku anakaa.
Huyo mtu gani?
Mimi kaka, ukinipeleka Unyamwezini tunaamsha, ukinipeleka Uswahilini tunaamsha, na yamewahi kutokea matukio kama hayo. Utakumbuka Simba Day sijui wapi, nimeenda kwenye kampuni ya vinywaji, yananipeleka mikoani huko Chakalamu, kina happen, yamenileta town hapa, kina happen. Lakini kuna mtu mimi nakwambia ukimtoa hapo ukampeleka kuna bar iko Masaki sijui nini na nini, changamoto anamtimua.
Ipi tofauti kati ya host, MC na hyper?
MC unajua ni master of ceremony, ni muongoza shughuli. Yeye ni wale watu ambao ni kama protokali sana, yani ana utaratibu, ndugu zangu karibuni, wageni waalikwa, tumewaleta hapa, kuna hiki na hiki. Anaendesha shughuli za hapa na pale, na huenda zikawa ni shughuli za kiburudani, kwa sababu pia shughuli za kiburudani kuna muda zinakuwa na protokol zake, na wakati mwingine hata shughuli za kiserikali ama harusi, wakati mwingine ndio hiyo masuala ya kiburudani, kwa sababu ni sherehe na birthday na nini na nini na vitu vingine. Host ni sawa na presenter, kwa maana ya huyu ni mtangazaji, yeye anakuja kututangazia, kutueleza baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye hiyo shughuli ama hilo tukio. Lakini hyper hapa ndo kipengele ni hatari. Huyu sio tu mshereheshaji, yani hyper ni zaidi ya mshereheshaji, ni zaidi ya mtumbuizaji, ni zaidi ya msanii, kwa sababu hyper hana nyimbo official, lakini hyper anaweza kuwa rapper, anaweza kuwa mwimbaji, anafanya vitu vingi kwenye jukwaa ili kuhakikisha ile hadhira isikuwe bored, isiwe bored, yani isishangae, isiyumbe, isipwae, isizubae, yani ione kwamba oya, hapa tumekuja kufurahi, kwa sababu huwezi kwenda kuwa hype msibani. Kwa sasa Na nataka nije hapo. Mwenyezi Mungu amejalia watu karama tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kuwa ni presenter mzuri, host mzuri kabisa, lakini hawezi kuwa MC. Unanielewa vizuri? Na wapo hata brothers wapo wengi sana. Na hata mifano unaweza ukatoa, unaona kabisa hawezi kuwa MC kabisa. Wapo watangazaji wakubwa tu wazuri, lakini hawawezi kuwa ma MC na unawajua. Kuna mtu Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa MC mzuri, ndio hao unasikia MC Kidede, MC Kibaba, lakini hawezi kuwa presenter wala hype. Ila yeye tu ni MC wa mashughuli, anafika anafanya shughuli yake anaondoka. Na kuna mtu anaweza kuwa nini na asiwe hyper. Ila sasa Mwenyezi Mungu pia ameweka karama hiyo kwa namna gani? Kuna mtu anaweza kufanya vitu viwili ama vitatu, kwa maana ya vyote kwenye hivyo vitu. Mfano, mtu anaweza akawa MC, unanielewa vizuri, akawa ni presenter, akawa hyper. Lakini huwezi kufanya vitu vyote 100% kwa ubora, lazima kimoja utafanya kwa ubora zaidi. Unanielewa vizuri? Na ndio maana kuna mtu anaweza kuwa mtangazaji akawa hyper, akawa nini. Sasa mimi binafsi yangu, mimi naweza kuwa mtangazaji, naweza kuwa MC, naweza kuwa hyper.
Haswa Wasukuma, watu wamekuwa na mentality tofauti. Pesa yako unaihifadhi vipi na nini kinakula sana pesa yako?
Mke wangu yuko hapa aje ajibu hili swali. Bosi wa familia yangu ni yule pale mama, anaitwa Mama Mudathiri, ni mke wangu. Hela zangu nyingi zinaishiaga kwenye kumnunulia nguo zake, matunzo yake yeye na mwanae. Hilo moja. Kula vizuri. Mimi napenda kula vizuri na kuvaa. The same to mke wangu. Kula vizuri na lakini mimi najua pesa ikikaa benki sio kitu. Mimi najua kwenye kuwekeza kwenye biashara, kwenye asset mbalimbali. Sasa sisi kule Usukumani tulifundishwa lazima uwe na kang'ombe kamoja, tumbuzi tutatu, kidogo kidogo unapata kama chimbo pale Masumbwe, unatumbukizepo kama milioni 2, kanaendelea kuzungazunga, ndo tulivyofunzwa huko toka utotoni. Kwa hela zinakuwa zinazungukia tu hapo, kabiashara kidogo, kamke kidogo, kakuzugia zugia, ili akae pale asikusumbue mpaka hela ya dawa ya meno ya mtoto.
Haya, kama Mzalendo Jasiri tunaenda mwisho wa mwezi na ni ajenda ambayo tulianza tarehe 29 mwezi wa 3, na tunakusanya mataulo ambayo tunachukua kupitia Pacify Pads. Watu wanafanya utaratibu wa kuweza kulipia, na ukishalipia taulo moja ni shilingi 3,000. Unaweza kulipia kadiri ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia 23423469. Hii ni lipa namba ya Halotel. Jina litatokea Pacify Organic Pads. Narudia tena namba 23423469. Lakini si taulo peke yake za kike tunazipeleka, lakini tunazipeleka kwa sababu hili ni hitajio la mabinti wengi ambao wanalelewa katika vituo. So Traveller na wengine, mwisho wa mwezi huu pia tutaungana kutembelea vituo zaidi ya vitatu kuwapelekea mahitaji. Kama una nguo, una uniforms, una viatu, una chakula, una chochote ambacho unataka kutoa, ama pengine unataka kuchangia taulo ya kike, basi unaweza ukatufikia sisi kwa njia ya 0710792411. Lakini kukumbushe tuwe kijana ama mwanamke ambaye bado mpaka sasa hivi una changamoto ya fedha na una biashara, CRDB Bank Foundation wako pale kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana na wanawake, kwa sababu ni foundation inayowezesha vijana na wanawake. Wako wengi wamepata mitaji, wapo wengi wamepata elimu ya fedha na wamekutanishwa na watu wengi ambao kwao ni role model. Traveller, sema neno kuhusiana na hii initiative ya kuweza kukusanya misaada kadhaa na ikiwemo taulo kwa ajili ya kuwapelekea watoto wenye uhitaji.
Hii niliona ndio ile ambayo tulifanya mwezi wa Ramadhani. Jambo zuri sana, na mimi nitashare mchango wangu, Mzalendo Jasiri. Kwa hapa niwakumbushe fans wangu waweze ku nani, si ndio? Jamani, mimi napenda, mimi kama mimi dini yangu Muislamu, tunaambiwa kheri wa shari min Allah Taala, kheri na shari zote analeta Mungu. Ukiona umepewa heri sio kama Mungu anakupenda sana basi wewe umekuwa mtoto wake kama mtume, hapana. Au ukiona umepewa shari basi Mungu anakuchukia sana kana kwamba wewe hufai kuishi kwenye hii dunia. Lakini vyote analeta Mwenyezi Mungu, na kwa namna hiyo ni kutupima kwa imani. Kwa hiyo ukiguswa kwenye kuchangia taulo za watoto wa kike ni jambo la heri. Watoto zetu au mabinti sasa hivi wa kike kidogo tunajua changamoto zao kidunia.
Nini unaitwa digitali imekuwa inaleta usumbufu sana. Kwa hiyo tukiwachangia tunawapa nafasi ya wao kujiamini na kufanya kazi zao kwa uhuru zaidi. Unaweza ukachangia kwa kulipa kupitia lipa namba ni 23 hii ni 4 23423469. Jina ni Pacify Organ Pads. Pacify Organic Pads. Kwa hiyo wewe Mtanzania na mzalendo, kama unawapenda watoto zetu mabinti wa kike, na wewe unaruhusiwa kuweza kuchangia. Mtu mmoja ni shilingi 3,000, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni mtu mmoja unaweza ukachangia 20,000, 30,000, 50,000, ni wewe ukiwa shauri na ndugu zako wengine wakachangia. Na mimi pia kama Traveller Bank nitachangia chochote kitu, na sisi Waislamu tumeambiwa ukichangia usiseme. Sema sasa mmetufanya tuseme, ila nitachangia, lakini huwa hatupendi kuchangia tukasema. Biidhnillahi taala, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tuwe moja kati ya wale ambao tutashiriki kuweza kuchangia. Mzalendo jasiri, tuwafanye watoto wetu wa kike na mabinti zetu wafanye kazi zao kwa uhuru, tuwaoneshe upendo na mapenzi. Mimi pia nina mtoto wa kike of course, nimemuozesha mwaka jana mwezi wa 10.
Langu jina mimi ni PG Kweka. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu inaitwa BHDAD. Panapo majaliwa, kesho pia ni siku.